Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Ala Sheikh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Babu ihya'il mawati, mlango wa kuhuisha mawati, makawanda yaliyokuwa yamekufa hayana wenyewe. Unafahamu viwanja, ardhi iliyokuwa tupu imekaa imehesabiwa kama ndio ardhi iliyokufa. Akija mtu akaitengeneza akahuisha kwa namna ambazo za kuhuisha, basi huo ndio kaihuisha kama tutakavyosikia huko. Almawatu bi fathi mimi wal wawi. Almawatu neno hili mimu ina fatha na wawi ina fataha. Alkhafifa, wawi ilikuwa khafifa ina shadda, so almawati, almawati ndio khafifa. Al-ardhu allati, ardhi ambayo lam tuammar, haikuamirishwa. Shubihat al-imaratu bil hayat, imefananishwa kule kuimarisha ile ardhi kama ndio kupatikana uhai. Mfahamu eh? Wa ta'tiliha, na kule kuiwacha kuimarisha, biadamil hayat, kwamba uhai umekosekana. Wa ihya'uha, na kuihuisha hiyo ardhi, imaratuha, ni kule kuimarisha ndio kupata uhai ile ardhi. Wa'alam, anasema jua, wale wenye subulu salam Wa'alam, jua, anna al-ihyaa, hakika kuhuisha, warada min ash-shari'i mutlaqan, bikuja katika sheria mutlaq ya kusema ardhi hii itakuhuisha, sijui upite kwa nani, pite kwa nani, basi kuja mutlaq. Wama kana kadhalika, na yale ambayo yalikuwa hivyo hivyo, wajaba rujui fihi, inakuwa ni wajibu kurejea fihi, ndani yake, ila al-urfi, kidesturi. Li'annahu, kwa kuwa hali na shani, qad yubayinu al-mutlaqat ash-shari, hubainisha yale hubainisha kutokana na kule kuachilia kwa sheria, kama fi qabd al-mabi'ati, kama vile kukabidhi, kupokea ile kitu kilichouzwa, vitu vilivyouzwa vile, walhirzi, na vitu vya hirzi, fi sarika, katika sarika. Manake katika kukabidhi, tumesoma mlango wa bei kule, kuna vitu mtu anakabidhiwa anapokea mkononi, kuna vitu anapewa mtu ufunguo, kuna vitu mtu anapewa anapelekwa mpaka maeneo, eneo lako ndio hili hapo, kama ardhi, umefahamu eh? Kama siku hizi tena kuna mambo ya wasika, kama kuna nyaraka, haya haiwezekani kuchukua ardhi kumbebeshia mtu ardhi yako hii hapa. Kuna vitu maana ndio hiyo na sarika, kuhusu hirzi ya sarika, kile kitu kile chenye kuibiwa kinatakiwa kuwe katika hifadhi yake, urfu hiyo, desturi. Dhahabu inakaa wapi? Dhahabu inakaa ndani ya kabati, kabati linafungwa kwa funguo, ufunguo anakaa nao mwenyewe mtu, kabati lenyewe liko chumbani ndani huko, sio kabati takaa uani. Umefahamu? Baskeli inakaa wapi? Baskeli siku hizi inakaa ndani na unaitia kufuli. Umefahamu? Gari inakaa wapi? Gari inakaa kwenye banda, kama sio banda iko barabarani, kuna mlinzi. Hiyo ndio hirzi mithli, inakuwa ndio hirzi ya hifadhi ya mfano wake kile kitu. Basi vitu kama hivyo anazungumza Sheikh hapa. Sasa kama fi qabdi fi almabiati wal hirzi fi sarika mimma yukamu bihi al-urfu, katika vitu ambavyo hukumiwa kidesturi. Umefahamu eh? Sasa na hii kuhuisha ardhi hivyo hivyo basi. Walladhi yasulu bil ihya, basi na lile ambalo hupatikana kwa jambo kama hilo al-ihya, kuhuisha fi al-urfi kidesturi, ataambua mtu kahuisha. Sawa eh? Anasema ahadu khamsati asbab, moja katika mambo matano, moja katika sababu tano. Tabidul ardhi, kwanza ardhi ilikuwa iko chafu na mapori na nini, wewe ukienda ukaisafisha, tabidh, kuifanya ikawa nyeupe. Wa tanqiyatuhu, na kuisafisha, lizari, kwa ajili ya kupanda. Wa bina'ul hayy, hii inaonyesha nini? Kwamba mtu huyu anataka kulima huyu, mfahamu eh? Wa bina'ul haiti, na kujenga ukuta.
Ala al-ardhi, juu ya ardhi, wa hafri al-khandaki, kwamba huyu anataka kujenga pale, kaweka na sakafu chini akazungusha na ukuta. Wa hafri al-khandaki, na kuchimbua khandaki, alqairi, ile kwenda mno chini, alladhi ambalo la yatlau man nazalahu illa bimatla, hawezi kupanda kwenye handaki lile, kwa anataka kupanda ile apate ngazi ndio apande juu. Hadha kalamu al-Imam Yahya. Hizi zote hizi katika namna kuhuisha ardhi, sababu tano hizi ni katika maneno ya al-Imam Yahya. Al-Imam Yahya pengine ni katika ahli albayt. Akitaja imamu huyu mara nyingi anataja ni katika ahli albayt. Haya, hii ndio aliyotaja humu ndani ya Subul Salam. Ama ndani ya hii Ibana akasema almawatu bifati mimi kama vilivyoeleza, wa hiya al-ardhu allati lam yajri alaiha milku li ahadin, ni ardhi ambayo haikupita milki ya mtu yoyote hapo, ndio mtu ataweza kwenda kuhuisha. Na hii ni dalili kwamba ardhi kumbe zinamilikiwa na watu, ardhi si ya dola. Mfahamu eh? Sisi duniani sheria, nchi ndio inasema ardhi yake. Hii ni dalili sheria ya Kiislamu, na hadithi ile tulipita kule mwanzo wa mlango, yule mwenye kuchukua kipande cha ardhi shubiri moja tu, mfahamu, aliyochukua shubiri ya ardhi ya mtu shubiri moja tu, atakuja kufushwa nayo shingoni shubiri ile mpaka ardhi ya saba yote ya shingoni mwake. Ni dalili pia kuonyesha kwamba ni ardhi anamiliki mtu. Ardhi si mali ya serikali, mali ya dola, mali ya mtu binafsi, aweza kumiliki mtu binafsi ardhi. Sheria yetu ya Kiislamu eh, watu wanasema hapo, wa hiya al-ardhu allati lam yajri alaiha milku li ahad, haikupita juu yake milki ya mtu yote, walam tuammar, wala haikuimarishwa. Fa idha amaraha insanu faqad ahya, akitokea mtu akiimarisha basi amehuisha ardhi hiyo. Yeah. Walmuradu bil ihyai lam yuhaddiduhu ash-shar, sheria haikuweka mipaka vile kuimarisha. Sasa imechukuliwa desturi kama tulivyotaja humu ndani ya Salam, desturi tu. Walladhi yafsilu alqawl fi dhalika huwa al-urf, inapambanua kauli ni desturi. Desturi kwamba huyu kazungusha ukuta hapa, kafanya hivi, inaonyesha kuna mtu hapa kaimarisha hapa pahala, kwa hivyo huyu ni mwenyewe. Ndio nasema qala al-Khattabi, amesema Khattabi rahimahullah, in arada ihyaaha bidari, akitaka kuhuisha mtu anataka kujenga nyumba, fala yamliku hatta yabniya hawalihi wa yusaqaf, hatoimiliki ile sehemu mpaka azungushe kuta pembezoni mwake. Mfahamu eh? Hata fala yamliku hatta yabni hawalihi, mpaka ajenge pembezoni mwake ile sehemu ambayo anataka kujenga, kisha yusaqaf, na chini pia aweke sakafu, atapanga kama foundation vile, apange mawe, kisha tena alafu kama atamwaga dongo, tegemea nyumba watu wako wapi, au atamwaga zege, tajulikana hapa pale kuna mtu anafanya kazi, anaimarisha akitaka kufanya nyumba. Wa in arada bustanan, akitaka kumuisha pale pale kufanya bustani. Bustani maana yake mazao, mna mitende mna nini, sio bustani ndio hapa bustani labda kuna miwardi na miasmini. Bustani itaja humu ni kwenye mitende mna nini na mizabibu. Fa bi an yuhawita, kwanza kuzungusha ukuta, wa yashuqa al-anhari, na pia apitishe ndani achimbue, iwe inapita mito. Hiyo ni itajulikana pahala kumeimarishwa pa mtu fulani akitaka kufanya bustani. Wa yaghris, kisha apande miti. Uratiba lahu ma'an, kisha apange mipango ya kuweka maji. Wa in arada ziraa, akitaka kulima sasa, fanya kilimo pale. Fa bi an yajma'a at-turaba, kwanza na kuinua mchanga, muhitan biha, kuzungusha sehemu yote ile anataka kulima. Mfano kama kupiga matuta, piga matuta kote sehemu iko, hapa bana kuna limwa, kuzungusha matuta. Wayaharith, kisha alime, wayazra, na apande miti. Intaha. Hiyo ndio inaonyesha kwamba huyu kuna mtu hapa anajenga, kuna mtu hapa anafanya bustani, kuna mtu hapa anataka kulima. Mfahamu eh? Haya. Alafu kiingia kwenye vitabu vya fiqh ndio inakueleza hivi kwa uzuri. Wa kalamu ghairihi yaduru ala hadha almaana, na maneno mwingine sio kwa huyo Al-Khattabi rahimahumullah yanazunguka kwa maana hii iliyotajwa hapa. Kwenye vitabu vya fiqh utakuta ndio hivi. Tayib. An Urwata, hadithi inatokana na Urwa rahimahullah, an Aisha radhiyallahu anha, inatokana na mwana Aisha Mwenyezi Mungu amwilie radhi, Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man amara ardha, yoyote ameamirisha ardhi, laysat li ahadin, ardhi ambayo si ya yoyote, sio miliki ya mtu yoyote, fahuwa ahqqu biha, yeye ndiye ana haki zaidi kwa ile ardhi aliyohuisha ile. Qala Urwa, amesema huyo Urwa rahimahullah, wa qadha bihi Umar fi khilafati, pia amehukumu hivyo hivyo kwa maneno kama haya aliyosema Mtume sana kwamba mwenye kuamirisha ardhi si ya mtu yoyote, basi yeye ndio mwenye haki zaidi kwa ardhi ile. Ni dalili kwamba ardhi inamilikiwa na mtu na raia tu anaweza kumiliki. Fahamu? Ardhi si ya dola si ya serikali ardhi. Ndio Uislamu unavyosema bwana. Fahamu? Hata wewe mbona unazungumza Uislamu wetu ndio unavyosema maneno haya, maneno ya Mtume sallam. Fahamu? Sio natoa mimi bwana, ndio Uislamu unavyosema. Ardhi kumbe mtu anaweza kumiliki kwa taratibu hizi. Nchi kubwa ina ardhi kweli kweli. Tukaingia porini ukakuta hamna yote, akafanya mipango yake, sasa mimi nitajenga huko. Miliki yake. Fahamu? Miliki yake. Na mengi mtasikia mpaka mambo ya uwindaji huo. Wawindaji haramu ndani ya Uislamu tunaenda kuwinda bwana. Hakuna uwindaji haramu. Ufahamu? Uislamu. Haya, wakadha bihi Umar fi khilaf. Pia Sayyidina Umar ibn Khattab kahukumu hivyo hivyo. Haya ndio asema Mtume sallam, naye wakati wake kafanya ndio hivyo hivyo. Yoyote atakayeamirisha ardhi fa huwa ahqqu biha, yeye ndiye ana haki na sehemu ile. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea na Imam Bukhari rahimahullah. Haya. Wa huwa dalilun, na hii hadithi ni dalili ala anna al-ihyaa, kwamba kule kuhuisha tumliku au tumliku inamilikisha, in lam yakun qad malaka muslimun au dhimmiyun, ikiwa ile sehemu hajaimiliki Muislamu wala dhimmi, lakini sio kafiri mwingine, Muislamu au dhimmi.
Awadhimii ni kama nani ustadh?
Na dhimmi tushamsoma sana.
Awadhimii ni kama nani?
Dhimmi ni kafiri aliokaa katika ima miji ya Waislamu au katika mji wao, wakawa wanatoa jizya, wanatoa kodi wale kila mwaka wale, ndio dhimmi, kafiri dhimmi. Sasa huyu kuna sheria ya Kiislamu inamkamata akifanya makosa, ila yale ambayo kwao wanasema haya kwao ni halali, kama kunywa ulevi, kwao wanasema ni halali, basi we halali, lakini kwa nje usitufanyie jahara, wafanye sehemu ya ndani nini faragha. Au akisema kula nyama nguruwe sijui, lakini zinaa, wizi, mambo mengine makosa makubwa makubwa yanakamata. Wakidhulumiwa na Waislamu haki zao zinatetewa. Wakija akatokewa wako katika hiyo katika dhima, ikiwa wanatoa kodi, wakija maadui wakawa wanataka kuwavamia Waislamu, ni wajibu wao kuwanusuru, na wao pia wanaweza kutumiliwa kuchanganyika na Waislamu kumpiga adui dhidi aliyokuwa Muislamu. Huyo ndio kafiri dhimmi. Kwa hivyo sheria inakuwa inamchunga huyo. Kwa hiyo ikiwa imemilikiwa na kafiri dhimmi, haki yake ipotee. Mtu haitaambiwa kwamba kahuisha, kumbe ni mali ya mtu dhimmi. Au ikiwa na Muislamu pia mtu ataambiwa kahuisha, ni mali ya mtu maalum anajulikana na Muislamu. Sasa ndio anasema in lam yakun qad malaka muslimun au dhimmi, ikitokuwa ardhi imemilikiwa na muslim au dhimmi, au thabata fiha haqqu li ghairi, au imethibiti kwamba kwenye ardhi ile kuna haki ya mtu mwingine, kumbe basi atuambiwe kwamba itakuwa ni yake kwa sababu ya kuimarisha. Wa dhahiru alhadithi, na dhahiri ya hadithi ilivyo, annahu la yushtaratu fi dhalika idhnu al-imami wa huwa qawlu al-jumhuri. Hapa hapajaikwa sharti ili wewe uweze kupamiliki pale na kuimarisha upate idhni kutoka kwa imamu mkubwa wa nchi, kama wakati wa mtume awe mtume sallam, wakati wa khalifa awe khalifa. Mfahamu? Hapana haja, hapajaikwa sharti hiyo. Wewe umekwenda umekuta pande, bora muhimu isiwe milki ya Muislamu wala isiwe milki ya kafiri dhimmi.
Basi ukiitengeneza ukasafisha ukafanya katika yale yaliyotajwa, sio kwa miliki yako hiyo. Ndio anasema dhahiru alhadith annahu la yushtaratu fi dhalika idhnu al-imam, hapajakuwa sharti kwa idhni ya imam, huwa kaulu jumhur. Lakini Imam Abu Hanifa yeye amekhalifu kauli jumhur. Wa ana Abi Hanifa, kutoka Imam Abu Hanifa rahimahullah, annahu la budda min idhni, hapana budi patikana idhni ya imam. Wa dalilu jumhur, lakini dalili ya jumhur kitu gani? Hadha alhadith, hadithi hii, والقياس على ماء البحر والنهر وما سيد من طير وحيوان وأنهم اتفقوا على أنه لا يشترط فيه إذن الإمام. Sikia maneno haya. ودليل الجمهور، دليل ya jumhuri ulama, hadha alhadith ni hadithi kwamba hapana haja kupatikana sharti ya kuwekwa sharti kwamba itoke idhni kwa imam. Walqiyas, basi kiasi cha kuchukua hadithi hii ala ma'il bahri, juu ya maji ya baharini, wanahari, na maji ya mto. Mtu anaweza kuyachukua maji ya baharini na maji ya mto, hakuna kumzuia. Kuna Forodhani pale umepata mashine kutoka nje huko inageuza maji ya chumvi kuja maji matamu. Ukienda pale na magari yako unafunza maji ya Forodhani pale, unakwenda zako kuna mimina kwenye bibirika yako unatengeneza, alafu unatoa, yanatoka maji safi unauza. Dhahiri yake haina haja kusema kutoa kusema serikalini. Mwambie mkubwa wa nchi, mwambie kiongozi wakati huo, kama wakati wa mtume mwambie mtume salam, au mwambie wakati wa makhalifa. Dhahiri yake kiasi chake ni hivi. Kwamba mtu una haja maji ya mto utabeba utakavyo, bahari utachukua utatumia utakavyo. Tupo ehe. Wa masida min tairi, ndege wale wanaowindwa, ndege unaja nao, unafahamu, katika ndege wa hayawani na wanyama pori, unafahamu eh? Wanyama pori wanaenda kuita wanyama pori, wawindaji haramu wale mpaka hapo kibali. Ndio hii ndio anasema haihitaji sharti kwamba sharti tuende kwa imamu, kwa sababu ni vitu kaviumba Mwenyezi Mungu, viko wazi, ni miliki ya yoyote alikokwenda mawindoni, miliki yake. Sijui sasa hivi wavuvi wanatozwa kodi wavuvi wanatozwa kodi eh? Allahu akbar.
Wanakata leseni, wanakata leseni
Eh? Hala.
ndio kodi yenyewe hiyo.
Kama huna leseni kama tu baharini.
Eh. Mvuvi haramu.
Ndio gharama.
Watu wanaharamisha hizo kwa halali yake, alafu wakitia jina la haramu. Alafu wengine wanakihalalisha kilichokuwa cha haramu, wanafanya halali. Ndio kama hiyo. Wanahalalisha kuchukua pesa ya mtu ambayo ilikuwa ni haramu kuchukua, wanafanya halali. Na ile halali yake alikuwa yeye aenda akatafuta riziki, imefanya haramu kwamba akaenda kuchukua bila idhini.
Tena wanafuatilia kwa nini sasa? Na vyombo vinafuatilia.
Hatari kuliko mbona. Haya basi ndio hivyo kiasi amesema, wal qiyas ala ma'il bahri wan nahri wa ma sida min tayrin wa hayawani wa annahum ittafaqu, wamewafikiana jumhur ulama ala annahu la yushtaratu fi idhni imam. Hapa japo sharti kutaka idhni imam, ndio imam kutoka serikalini chukua idhni. Aingia tu porini mtu akainde, baharini atakwenda kuvua. Maji ya mto unataka utachukua, maji ya bahari unataka utachukua. Nani anaweza kumaliza maji ya bahari? Maji ya mto nani anaweza kumaliza maji ya mto? Baharini unaweza kukataza uvuvi haramu kutumia silaha zile za moto kweli, na haribu mazingira nini, mambo mengine yanafaa kuzuiliwa. Lakini mwambie mtu atoe kodi anaenda kuvua, achukue pesa haramu, sio halali. Kuna kitu gani maana yake kinahudumiwa hata mvuvi yeye anamakinika, unabaki anasahilishiwa apate uvuvi wake wa rahisi. Bahari bahari tu, sio kama mawimbi mawimbi. Anaweza kupoteza roho yake kwenda kuwinda, kuvua. Na anayekwenda kuwinda msituni pia unampa kibali, pengine ndio anaenda kuuawa na mnyama huko. Baada ya kuwinda yeye, kumbe anaenda kuuawa yeye. Ah, kibali hicho kibali gani? Basi tu mambo mengine akitoa huti. Ukisema kitabu unaingilia ndani
Wanalipa kisiwa, wanalipia.
Kisima. Kisima unalipia pia. Maji umechimba mwenyewe bwana. Gharama umetoa kisha wewe unaambiwa ulipe kwa mwaka sio kwa mwezi. Lakini anaweka mambo ya kodi yote haya. Atakuja kujuta siku ya kiyama. Anaweka mambo ya kodi haya.
Ulimwenguni kote alioanzisha mambo atakujuta siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume sana anasema inna sahibal maksi fi nari, hakika mtoza kodi au ushuru atatiwa motoni. Maneno ya Mtume sana ya Kiarabu kweli lakini maneno yake Mtume sana. Ndio anasema sema msemo tu wa Kiarabu ni maneno ya Mtume sana, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sema inna sahibal maksi fi nari, kaanza na inna, akakutoa shaka kabisa. Kama unafahamu lugha ya Kiarabu, ukitanguliza inna maana ondosha shaka. Anakuambia haya ni hakika, hakika mtoza kodi atatiwa motoni. Sasa pale wenye kutoa nini sheria hadithi anasema mtoza kodi au ushuru atatiwa motoni. Sasa atajitetea mwenyewe aliweka sheria. Ana hoja, watu wengine wanakuwa na hoja. Sasa utaenda kumjibu Mungu.
Kama sisi tulifanya hivyo tu, kama sisi tuliajiriwa hivyo.
Mwajiriwa katika kazi ile. Pia man aana ala maasiyatin walau bi shatri kalimatin kana sharika la, mwenye kusaidia juu maasi walau nusu ya neno. Sawa na Mtume sallam, nusu ya neno kana sharika la, amekuwa ni mshirika katika maasi na yule alifanya, sio 50-50, yule akipata 100 na wewe 100. Hiyo ndio balaa la maasi. Kama mtu anataka kwenda pahala nalewa ba iko wapi? Ipo wapi? Ambia kulia Wewe umesema ukisema kulia. Kulia basi akienda akaona ba akilewa kule, yanayofuatia baada ya kulewa maasi yanafanya yeye ndo alochangia. Yumo katika kila atakalofanya yule baada ya kulewa. Hatari kweli kweli. Sheria ya Mungu haitaki maskhara bwana. Watu wanachunga sheria za serikali bwana, wanaziogopa ajabu watu. Watu sheria za serikali wanaziogopa kweli kweli. Watu wana pasipoti, mtu pasipoti anaiweka pahala muhimu kabisa. Anajua ikipotea hii mimi pasipoti hii mimi basi nitahangaishwa, na pengine serikali za kitwaguti pengine utaambiwa wewe namna gani? Pasipoti umepoteza vipi umepoteza pasipoti? Wanapokutia zile hanjam zao. Basi ni hivyo. Basi sheria ya Mungu, Mungu ndo anafaa kuogopewa. Sheria ya Mungu bwana, watu wazichunge, wasiogope.
Inafanya tena vipi? Inna sahiba
Naam. Inna sahiba al-maksi, kwa sini na kafu, hakika mtoza kodi au ushuru finari, atatiwa motoni.
maksi.
Ufahamu? Sasa umeajiriwa CRDB, umeajiriwa TRA, umeajiriwa, tazama Uislamu wako. Uislamu wako kwa mnaona hii kuna sheria imekuruhusu ingia kufanya kazi hapo, haya ingia. Alafu tamueleza Mungu. Ukiona sheria unaona sheria inaogopa mambo haya inakataza, basi Abdullahi wasi'a, Mwenyezi Mungu kunjufu, kazi ziko nyingi tu bwana. Kama cheti chako ndio kinakuruhusu mpaka ukae kwenye sehemu za kodi, cheti cha skuli ndio upate maisha yako yaende vizuri, basi haya. Kwa hivyo inatakiwa mtu achunge sana, chunge kweli kweli. Na sasa hivi fitna hii ndio imefanywa kama kitu cha kawaida, umetolewa hisia sawa. Waislamu hawaogopi, wanaona ndio kazi sasa. Hakuna kazi ambazo nzuri kama hizi hivi za kodi hizi. Mambo yako yanakaa vizuri mara moja mapema, unajenga nyumba, unapata gari, gari ya kupelekea watoto wako skuli, gari yako ya kazini, halafu na gari yako mwenyewe ndio unaitwa gari utakayo nzuri, kwa pesa nyepesi unazipata kwa mara moja kwa sababu ya kodi. Mara moja wako vizuri sana, wanavaa vizuri. Ukisema hivyo unasema unawahusudu wao. Tuzungumza kwa kweli sisi. So unaona, unahusudiwa kitu gani? Unakwenda motoni unahusudiwa. Hakuna motoni bwana, kuna masara. Pesa za watu mara moja upate utajiri akhi. Mwezi mmoja tu ushakuwa na gari wewe. Unavaa vizuri, unavalia shati ndani, buti nzuri, alafu jeuri kweli kweli. Hawana nafasi hata kuwatolea salamu na kuitikia kwa mbali. Unafahamu? Haya, inshallah kwa una kipato chao. Kwa hivyo kaishia hapo. Kwa hivyo sio tu kuhusu ardhi, imetiwa na kiasi mambo mengine haya. Kiasi imechukuliwa. Sasa kuna sehemu zinahitaji idhni ya imam. Kataja hapa. Amma ma taqaddama, ama aliyotangulia alayhi yadul ghairi, amma ma taqaddama alayhi yadul ghairi li ghairi, ama yale ambayo ametangulia juu yake mkono mtu mwingine muayyan, mtu maalum, kabutuni al-awdiya, kama kwenye mabonde ya mapito ya maji yanapita seli zile, Poromoka maji yanapita. Mfahamu? Fala yajuzu illa biidhni al-imam, haijuzu sehemu kama hizo mtu kuzitumia mpaka apate idhni kutoka kwa imam. Mimma laysa fihi dharar, fala yajuzu illa biidhni imam, mimma, katika sehemu ambazo laysa fihi dharar, kuna madhara. Kwa sababu gani? Limaslahati amma, kwa sababu kuna maslaha ya watu wote. Vipi aingie yeye tu atumie sehemu ile mpaka apate idhni kutoka kwa imamu? Kwenye wadi, pembezoni mwa wadi, kwamba kunapita maji pale, atayatumia yeye sehemu ile, maji ana haja nayo. Kwa hivyo ilivyokuwa ni maslaha, mtu yote anaweza kuja kuifuata ile wadi pale, itakuwa mpinga mtu, mfano akitaka kufanya mambo yake. Kwa hivyo lazima achukue idhini kutoka kwa imamu. Hii dhakarahu baadhi al-Hadawiyya, wamesema hivyo baadhi ya wanazuoni wa Imam al-Hadi, dhehebu la Hadawiyya. Waqala al-Muayyad, Muayyad amesema, wa Abu Hanifa na Imam Abu Hanifa, la yajuzu ihya'uha bihalin, sehemu kama hizo haijuzu kuhuisha kwa hali yoyote ambazo pembezoni mwa wadi hizi. Kwa sababu gani? Lijariha majra al-amlak litaalluq suyul al-muslimin. Naona kwa sababu kupita kwake sehemu kama zile zinapita milki zilizofungamana na siuli zile seli za maji almuslimin wa Islam biha, kwa sababu idh hiya majra siuli ni sehemu inapita seli zile. Kwa hivyo kupita seli watu wanaweza kuwa wanahitaji zile, wanahitaji ile seli imeporomoka maji ile, watu wana haja na maji, kila mmoja anapita pembezoni mle ana haja na maji. Sasa ikiwa mtu atahuisha, anaweza kupinga watu wasije kwenye seli. Na binadamu kila akifanya kitu sehemu, akipata ardhi, akiona kumetulia anaongeza, akwenda huko anakwenda huko, akiona kutulia anakwenda na kule mbele, ana raha sio milki yake, anazalisha, anapata kipato, kila akiona kimya anaongeza. Humu kama baraza la manispaa mji mkongwe aseme kitu, mtu atatoa kwenye nyumba yake juu kiroshani, tena mshoko huku, atasogeza baraza mbele kidogo hapa, nyumba ya kibaraza hiyo, anaweza akatia frame pale, akamweka machinga, akamkodisha, hii sehemu nakodisha, utalipa kwa mwezi kiasi kadhaa, na yeye uko ndani. Wala sisi hivi kufanya duka la nini? Kwa sababu kila mmoja anafanya atakavyo. Kwa hivyo haya naam, waliosema baadhi ya Hadawia na huyu Muayyad na Abu Hanifa kwamba haijuzu kuhusha bihalin, kwa hali yote hizi sehemu za kwenye wadi hizi inapita siuli, inapita mapito maji, haijuzu kuhuisha kivyo vyote vile, hata kutoka kwa idhni ya imamu haijuzu, sababu ni maslaha, nini, maslahatul amma, maslaha ya watu wote. Huwezi kufanya jambo lako ukazuia watu wengine nao kuja kuyapata ile maji. Lakini alafu akasema huku idhi ya majra siyuli. Waqala al-Imam al-Mahdi, al-Imam Mahdi, wote ni katika imamu al-Baiti rahimahumullah, anasema wa huwa qawiyun, na hii ina nguvu hii kabisa kwamba haijuzu kwenye butuni hizi inapita siuli, zinapita wadi, watu wakajenga mle pembezoni au wakafanya maslaha ziraa au jambo jingine, haiwezekani kuhuisha, haiwezekani. Fa in tahawala anha jadul ma, sasa kwenye ile wadi ile maji yakakata njia, akapita njia nyingine, akapita tena pale. Maneno haya yanakuja mbele. Fa in tahawala anha jadul ma jaza ihya'uha, inajuzu kuhuisha sehemu ile biidhni imam, lakini kwa idhni ya imam. Kwa sababu gani? Linqita'i alhaqi, kwa sababu haki imekatika pale, wa adamu taayun ahlihi, na kukosekana kulazimu kwa watu wake pale. Walaysa lilimami alidhnu ma dhalika illa limaslahati amma, wala hapakuwa kwa imamu kutoa idhni pahala kama hapo isipokuwa kwa maslaha ya watu wote, la dharara fi, ambayo hamna dhara ndani yake. Alafu akasema wala yajuzu alidhnu likafir, haijuzu kutoa idhni kumpa kafiri bilihyai, kwa kuhuisha kafiri. Lakini kule tumesoma dhimmi inawezekana, ikiwa ni mithli, ikiwa mithli nini hii kwa Muislamu, lakini Muislamu asijakahuisha sehemu iliyokuwa ya Muislamu au ya kafir dhimmi. Sasa hapa anataka kuhuisha kafir, atapewa idhni? Ndio nasema hapa wala yajuzu al-idhnu likafiri bilihya, hapana idhni kupewa kafiri kwa sababu kuhuisha. Kwa sababu gani? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, ari al-ardhi lillahi wa lirasulihi thumma hiya lakum. Ari al-ardhi, mfahamu yani ari al-ardhi yani ma la yamliku ahad, ma la yamliku ahad, Ardhi ilikuwa tupu, haimilikiwi na mtu yoyote. Hii ni milki ya nani? Lillahi, ni milki ya Mwenyezi Mungu, walirasulihi, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Thumma hiya, kisha ardhi hiyo, lakum, yenu nyinyi, anawaambia Waislamu. Kwa hivyo kafiri hawezi kuhiwisha ardhi iliyokuwa iko tupu tupu, jamani eh? Wal khitabu, na hii khitabu lakum, kafu ya khitabu anakhutubia nani? Lilmuslimina, wanakhutubia Waislamu. Waqulu waqadha bihi Umaru qabla huwa qila huwa mursal, anasema vile vile kwamba kahukumu hivi hivi Sayyidina Umar radhiallahu anhu, anasema hii ni mursal, liana Urwata wulida fi akhir khilafati Umar, yeye kazaliwa mwishoni mwa khilafa ya Sayyidina Umar, mwishoni Sayyidina Umar anataka kufa, yeye ndo kazaliwa. Vipi anasema na Umar kahukumu vipi? Kwa hivyo kuna sahaba hapa kaanguka katika hii riwaya hii, ndio hadithi inaitwa mursal. Wa mursalu minhu sahabiyu saqat wa kullu gharibu man rawa rawi faqat. Hadithi mursal ni ile ambayo sahaba akapomosha, kaangushwa, sababu kule kule mwanzo kule juu kaangushwa. Sasa inakuwa hadithi inakuwa haina nguvu, maneno yake ashiku kusema kwamba wakadhaa Umar hivi. Hadithi imekwisha hapo. Anasema hadithi fupi lakini ina maelezo kwa kweli, tumesikia maelezo yake. Anasema fi kul hadithi, anasema min ihya ardhan, man ahya ardhan, yule aliyehuisha ardhi, laysat milkan li ahadin, min ihya ardhan laysat milkan li ahadin bi aina min al-imara fa huwa yamlikuha, katika kule kuhuisha ardhi, ardhi ambayo haikuwa milki ya mtu mwingine, bi aina, kwa namna yote, min al-imara, katika kule kuimarisha, ima anataka kujenga, anataka kufanya bustani, anataka kufanya ziraa, kilimo, mfano akafanya jambo ambalo linatambulika kwamba hapa kuna mtu kashughulika, wa huwa yamlikuha, basi yeye ndo anamiliki. Hadithi inatufahamisha hivyo. Wa hadha qawlu Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa jumhur. Hii ni kauli ya Imam Shafi'i na Imam Ahmad na Imam Ishaq na jumhur ulama rahmatullah alayhim. Sawaan fima qaruba min al-imrani, sawa sehemu ardhi ilikuwa mawatu hiyo iko karibu na majengo ya manyumba ya watu, am bauda, au hiyo ardhi imekalia mbali na majengo. Azina lahu sultan, mtawala akatoa idhni bidhalika, kwa hilo, am lam yaadhan, au hakutoa idhni. Maana yeye kafanya mambo ambayo yanajulisha hii kuna mtu hapa kahuisha, wa huwa milkuhu, ni milki yake. Tupo jamani. Waqala Abu Hanifa, al-Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi kasema la budda min idhni imam, hapana budi ya idhni imam. Wa khalafahu sahibahu, wale wanafunzi wake wawili Muhammad ibn al-Hasan na Abu Yusuf wamemkhalifu. Hao wanafunzi wakubwa wa Imam Abu Hanifa. Kuna mambo ya Imam Abu Hanifa mengine amekhalifu jumhur ulama. Au na wao wanatazama ile mambo yale. Pengine huyu sio kama kaenda kwa kichwa chake tu, huyu ni mujtahid, lakini pengine hadithi haijamfikia. Mfahamu ya hadithi haijamfikia au hadithi kama hivi, lakini kaifahamu pengine naye, kila mtu anafahamu zake, kafahamu kwamba hapa hivi. Waqala Malik, amesema Malik rahimahullah, dhalika yahtaju idhnu imam, hilo linahitaji idhni imam fi ma qaruba faqat, katika ile sehemu iliyokuwa karibu na majengo ya watu lazima itoke idhni imam. Eh bwana, unataka kufanya kuisha hapo, haya nimekupa idhni. Au hapo haiwezekani, italeta fitna na watu majumba yao karibu, mara huyo atasema sehemu hizi sisi tulikuwa tunakwenda tunapata kazi zetu, au sehemu hizi ilikuwa tukitoka safari tunajipumzisha wenyewe chini ya miti. Sasa yeye akishafanya hivi sisi tutakuwa tabu tena. Yani atatokea watu tu wataleta walakini. Wadhabitul qurbi, na chenye kudhibiti kwamba hapa ni karibu na haya majengo ni nini kitakachojulisha? Ma bi ahli al-imrani ilayhi hajatan min ra'i wa nahwi. Naona kile cha watu wale kwenye majengo wale kwenye majumba, kile wanachokihitajia pale, min ra'i, wanapeleka nyama kulisha pale, wa nahwi, na mfano jambo kama hilo. Pengine kuna sehemu kuna maji wanapata maji, au pengine kuna sehemu wana vivuli wakitoka safari wanapumzika mle. Sasa akitokea mtu akasema anaimarisha, na kwa kama kanyang'anya haki zao hao. Faidatun, hii ni faida. Fiha, ndani yake masalatani, kuna masala mawili ndani ya hii bana. Almasalatu alula, masala kwanza, halidhimmiyu mithlu almuslimi fi ihya almawati, huyu kafiri dhimmi huyu Ambaye kaulizwa kafiri dhimmi ni yule ambaye anatoa jizya, anatoa kodi yule. Je, yeye mfano kama Muislamu anaweza kuhuisha ardhi? Qala Ibn Hibban wa jamaa, wamesema watu wao rahimahumullah, laysa dhimmi mithlu muslim fi hadha, hakuwa dhimmi mfano Muislamu katika masala haya. Wahtaja, umetoa hoja bima sahahu, ambalo wamefanya sahihi wao, min hadithi Jabir al-at, hadithi ya bwana Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiallahu anhu, inakuja mbele. Fa fi akhiri, mwishoni mwa hadithi, falahu fiha ajrun, ana yeye katika kuhuisha ile ardhi ana malipo. Kwa hivyo dhimmi na ajrun, kiambo ajru maana nini? Malipo akhera, sio hapa duniani. Falahu ajru, malipo yale wapi? Ni akhera. Kwa hivyo dhimmi haiwezekani kuweka malipo yake akhera. Sikiza vizuri wale wenye ibana. Tumefahamu eh? Qala Ibn Hibban, amesema Imam Ibn Hibban katika pokezi hadithi ya wa jamaa, laysa dhimmi mithlu muslim fi hadha, hakuwa dhimmi kama mfano muislam katika masala haya. Wahtaja, ametoa hoja bima sahahu, kwa yale ambayo amefanya sahihi, min hadithi Jabir al-ati, hadithi ya Jabir bin Abdullah Ansari radhiallahu anhu, inakuja hadithi hiyo. Fa fi akhiri, mwishoni mwa hadithi hiyo, falahu fiha ajrun, ana yeye muislamu aliohuisha sehemu ile, kuhuisha ardhi, ana malipo. Ardhi imekaa tupu, wewe kwenda kujenga nyumba, jenga bustani, ukafanya pale pa kilimo, umehuisha, unapata malipo. Ndio haya tunasema kwenye hadithi hapa mchana kila siku tunarekodi. Yaani Mwenyezi Mungu kawekea Waislamu kila jambo walilofanya wana mathawabu. Kila jambo ambalo walopata matatizo anawafutia dhambi zao na kuwapandisha daraja. Sasa hii ilipokuwa ni jambo lina malipo, kwa hivyo dhimmi haiwezekani aingie afanye kazi. Kwa hivyo hana ruhusa kuhuisha kafiri dhimmi, ndio maana yake. Sawa? Naam. Faqala, akasema alkafiru la ajra lahu, kafiri hana ujira, akifufuliwa kiama na kitu, mambo yake yashakwisha hapa duniani. Wataaqabahu almuhibbu at-Tabari, almuhibbu at-Tabari akamfuatia katika maneno yake, ambia kama kamrudi anasema bi annahu kad yuradu ajru dunya, anasema hukusudiwa kwa malipo ya dunia, sio malipo ya akhira ajru. Lakini sikilizeni, kama fi ahadithi ukhra, kama fi ahadith ukhra, kama katika hadithi nyingine. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar kitabu Ibn Hajar humu da hadithi huwa huyu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, huyu mwenye Sahih Bukhari na mwenye hii Bulugh Marami na mwenye sheria ya Sahih Bukhari Fathul Bari, ana vitabu vingine mwenye Ibn Hajar wa fiqh, yule Ibn Hajar al-Haytami, na kuna mwingine Ibn Hajar al-Haythami wase wa tatu wa Ibn Hajar. Sasa anasema qala Ibn Hajar rahimahullah, amesema al-musannif ambaye ni mtunza Bulugh rahimahullah, wa ma qalahu muhtamal, anasema huyu Muhibbu Tabari muhtamal, inaweza kuchukuliwa, ila isipokuwa ana alladhi qalahu Ibn Hibban, kwamba aliyosema huyu Ibn Hibban kwamba dhimia hawezi kuingia, asadu ndio lenye kusaidika zaidi la usawa bidhahiri hadithi, kama hadithi ilivyo kwamba alivyosema nyinyi falahu fiha ajrun, na ile hadithi inasema tulisoma huku ari al-ardi lillahi wa lirasuli thumma hiya lakum, yenu nyinyi, ay khitabu lilmuslimina. Qala Ibn Hajar al-musannif rahimahullah, ma qalu muhtamal, aliyosema Muhibbu Tabari anasema muhtamal, illa isipokuwa maana inaweza kuchukuliwa aliyosema kwamba dhimia inaweza kuingia kwa sababu inakusudiwa ni ujira wa kidunia tu, sio ujira ule wa kiakhira. Illa isipokuwa ana alladhi qala Ibn Hibban, aliyosema Ibn Hibban as'ad, ndio aliyosuhudika zaidi, yuko sawa bidhahiri hadithi, kwa dhahiri hadithi ilivyo. Wala yatabadaru min itlaqi al-ajri illa al-ukhrawi, wala pakimbiliwi katika kulachia neno hili la ujira illa huwa ujira wenyewe ni kiakhira. Siku zote kitajwa falahu ajru falahu ajru, na kama malipo ya kiakhira sio hapa duniani. Sasa tena kutia tawili kwamba kiduniani inakuwa kama imekalia mbali, lakini ndivyo wanazuoni kila mmoja na fahamu zake. Hayo ni masala ya kwanza katika zile faida mbili, katika masala mawili. Almas'alatu thania, masala pili, al-ardhu allati taqaddama alaiha milkun li ghairi muayyan, ardhi imetangulia kwenye ardhi kama hiyo milki ya mtu lakini sio muayyan. Kabutuli al-awdiya, kama ile mabonde yale ya mapita maji yale. Hal hiya ardhu mawatin, hii ni ardhi imekufa maki kama hizo tulisema. Qala jumhuru hiya mawat, pia ni mawati, walakin tahtaju li idhni imam, inahitaji idhni imam. Mawati, ardhi pana mpita mabonde ya maji, pembezoni kuna ardhi tupu.
Mawati ikiwa imekaa hakuna anayeshughulika nayo mawati, lakini inatakiwa ende kwa imamu pata idhini, kwa sababu aweza kutokea mtu yoyote akanahitaji mapito yale. Sasa ikiwa mtu kachukua bila idhini inaweza kuleta mzozo, lakini akipata idhini basi hakuna tabu. Nasema la, sehemu huru hizi vipi unajenga hapo? Vipi unafanya mambo hapo? Wakala Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa anasema la yajuzu ihyauha bihali. Naona Imam Hanifa anasema yajuzu kuuisha sehemu ile kwa hali yote, ni kama wale wengine kina Muayyad na kina dhehebu la wale watu wa Hadawia, wote wamekataa hivyo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Hadithi moja tu imechukua, lakini tumesikia maneno yake. Wafaqa.